Mchungaji Peter Msigwa ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye flow kubwa sana ya kuwa katika media tofauti tofauti, lakini pia anakuwa na ushawishi mkubwa sana ndani ya mitandao ya kijamii, ameendelea kuzungumza na viongozi, marafiki zake, watu wake wa karibu, kwa sababu hana ubaya nao, lakini pia hana bifu nao. Kama aliweza kuzungumza pia na Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama Chadema, lakini pia ameendelea kuzungumza na viongozi kama kina Zitto Kabwe ambao pia hana ubaya nao na hana bifu nao, na amezidi tu kuwaomba ila kuwakaribisha kwa roho nzuri, lakini pia kwa hekima nzuri na busara nzuri, kwamba yani wakaribie ndani ya chama cha CCM ambacho mpaka muda huu ni chama ambacho kiko wazi, lakini pia bado kinahitaji watu ambao wakuweza kukirani chama hicho, manake hakuna ubaya. Wanazidi kuwakaribisha na kuzidi kuwaomba kwamba kama wakiona wakijisikia kwamba ni muda wao sahihi wa kuweza kuhama ndani ya vyama vyao, basi wanakaribishwa na wanazidi kukaribishwa vyema kabisa. Mchungaji Msigwa Peter Msigwa ambaye kwa sasa pia ni miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa kitamba sana kwenye masteji, lakini pia na sehemu tofauti tofauti. Yani sasa hivi kila ukienda unakutana na Peter Msigwa, yani kama alivyokuwaga anatamba Hussein Bashe, Paul Makonda, viongozi kama wakina Amos Makalla kwa muda wao, wakina Albert Chalamila, lakini kwa muda huu ni kwamba yani acha uwe muda wa Peter Msigwa ambaye sasa hivi pia amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana akiwa katika mikutano tofauti tofauti, lakini pia hata katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa Zitto Kabwe, karibu katika chama cha CCM. Kama ni ujumbe basi inabidi uweze kufikia tena ukufikia vizuri kabisa kutokea kwa wale wananchi ambao wako nasi kwa kupitia platform yetu ya Hatuboi Media. Tukutane kwenye ushauri, comment za hapa na pale ndani ya chama cha hichi cha CCM ndani ya Hatuboi Media. And this is how we do.